Mheshimiwa Rais William Ruto.
Now, Taita Taveta residents have joined other leaders, including security officers, in fighting gender-based violence by attending to public forums and speaking out suggestions as they claim some police officers have been releasing the culprits, asking for more measures to ensure victims get justice. As Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, the fight against gender-based violence here in Taita Taveta County is still underway, with a number of residents giving out their views and some of the suggestions to the government and also to the human rights organization on how to work or to solve the issues. And now we'll be having time to hear their sentiments.
Tunatoka usiku wa manane, tunaenda, tunazunguka, tunashika watu wa pombe pale. Wanashikwa, wanapelekwa huko chini, baada ya siku mbili tatu wametoka. Kazi bure tunafanya. Tunaomba hivi. Na hapa pia tuko na maskari. Kwenda hiyo kwa raid hatuendi hata na askari. Hatuna usalama, hatuna hata silaha yote. Chifu wetu ako na kiboko kidogo tu hivi. Hatuna usalama wote. Sisi wenyewe tunaenda kuvunja viboko kwa njia. Kwa hivyo tunaomba maskari wetu walio hapa, kama watu wanaenda, sisi wana vijiji tumejitoa, machairpersons tunaenda. Maskari mbona hawajitoi tukaende sote?
Lakini kuna mambo na ardhi. Kwa mfano ni vyema tujue dada yangu ako na haki ya kurithi shamba ya kwetu ama namna gani? Manake utakuta kwamba huenda ameolewa mahali na akapewa talaka, ataenda wapi? Mchango wa hali zingine za dhuluma za kijinsia utakuta ni kwamba huenda ni kwa sababu yule msichana ama yule mama hana mahali pa kwenda. Sasa mambo mengine yanaanzia pale. Je, urithi ni haki msichana arithi kwao?
Uko na nguvu ya kuua ndugu yako ama mtoto wa ndugu yako, labda hiyo damu hauna. Mimi kitu nasema Mheshimiwa Haika ni hawa watu, huyu kijana aliposhikwa, mtoto akafanyiwa postmortem, kila kitu kikapimwa kikaonekana ncha yule kijana. Tukaanza kusukumwa tuandikishe statement nyingi, kama vipimo vyote vimeonyesha na huyu kijana akachukuliwa, zikamatch. Hizi statements nyingi tunaendaga kuandika za kazi gani? Wengine ni hawa watoto special unit. Unapata tu mzee, kuna mzee fulani sitamtaja, alionekana ananunulia mtoto maandazi, akaenda akaekwa. Unasikia kuna kipengele kimetoka hapa, alete title deed, huyo mtu anatolewa.
Mary Mwamtungu hakuwahi pata haki yake. So sisi hapa na chifu wetu Kidago tutafanya kila juhudi kusukuma hii kesi, lakini ikifika kule mbele watu ambao wana mkono mkubwa wanaprotektiwa, alafu haki haitendeki. Mary Mwamtungu amelala kaburini pale, hana haki. Hata sijui kama Mama Haika anajua hiyo. Yule mshukiwa alifungwa miaka 10, lakini leo hii ako huru. Ubu mwaichi. Mwaichi? Haya, hapo sasa tutaanzia wapi? Uzuri Mama Sita ameleta serikali yote iko hapa, mtuambie. Tutashitaki, alafu mbele yetu hapo mnaenda kumprotect huyo mtu.
Well, and those are some of the suggestions from the members of the public here in Taita Taveta County on what they think like will be the solution to solve the issues of gender-based violence in the county. Reporting for